Mkandarasi huyu ambaye tayari kilomita 2.5 zimetinduka, zimeweka ufa kule Mbagala. Mkandarasi huyu asiolipa wafanyakazi, mkandarasi huyu asiolipa wazabuni, ameenda kuongezewa kazi nyingine. Kazi hii ya kilomita 23.6 inapatikana ukurasa wa 69 wa ilani hii ya uchaguzi. Wala haikusema tutajenga mradi wa mabasi yaendayo haraka wa awamu ya tatu na tutampa Sinohydro. Ilisema itaenda kutatua kero kwa wananchi wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Amesema hadharani, ameonya, mmeenda kutoa kazi ile. Mheshimiwa Rais kule Mbagala alisema alienda mwezi Juni, akaenda Disemba. Hii Nyerere ndo anapita kila siku kwenda kwenye safari zake na kutafuta pesa kwa ajili ya miradi kama hii. Mnaenda kufanya vitendo vya namna hii. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili na wewe ukiwa spika ndio litakuwa bunge ambalo limesimamia bajeti hii ambayo inaenda kutengenezea kero ambayo leo iko Mbagala, iko Temeke, inaenda kurejeshwa tena kwa Gongo la Mboto maeneo mengine. Tunakuwa ni bunge la namna gani? Mheshimiwa Spika, mkuu wa wilaya pale Temeke Jokate Mwegelo alienda kusimamia haki za wale wananchi wanaonyanyaswa na wale wa China. TANROADS wakamwandikia barua usiingilie mikataba hii ya ujenzi inasimamiwa na TANROADS. Kuna mkataba unaosema mtu asilipe watu. Ndio TANROADS hii. Alafu ukisema unaonekana una jambo lako binafsi. Jambo gani binafsi? Hatuwezi kuacha watu hao wakaendelea kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, kuna jambo nilisema hapa na kuna watu walinifikiria vibaya. Haya mambo ya single source. Single source sio mbaya, competitive tender sio mbaya. Ubaya ni uadilifu wa wale wanaosimamia kazi hizi. Mradi wa mwendokasi wa awamu ya kwanza kutoka Kimara mpaka Posta umejengwa na Strabag. Leo mwaka wa 6 wa 7 hata shimo moja halijatokea. Hivyo wangempa BRT phase 3 single source Strabag, kuna mtu angelalamika? Kwa nini wanafanya hivi? Leo nenda pale Arusha, mradi wa bilioni 520 una loti 13, loti 12 zimekamilika, loti moja ya Sinohydro mpaka leo haijakamilika, wananchi hawapati maji kwa sababu ya Sinohydro. Vyanzo vya maji vimekamilika, matenki yamekamilika, ila mtu mmoja anafanya kazi kwa utaratibu anaona yeye unafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe waziri akija hapa kujibu. Mimi nitashika shilingi ya mshahara wake, nitashika shilingi ya fungu la TANROADS. Ukiwauliza wanakujibu eti World Bank walitoa letter of no objection. Msituletee habari za namna hiyo. Sheria ya manunuzi sura ya 410 ya mwaka 2011, TANROADS ndio procurement entity, ndio anaandaa nyaraka za zabuni, ndio anaandaa sifa za muombaji. Mmetunga mtihani wenyewe, mmempa majibu wenyewe, mmehakikisha ameshinda, rais ametoa kauli, bado mnaenda kumpa kazi. Mnataka nchi iende namna gani? Sisi tunaenda kwenye uchaguzi 2025, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.